بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1440، katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu bayani shay'in min anwa'i as-sihr, na tukafikia قول المصنف رحمه الله قال: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من اقتبس شعبة من النجوم فقد اقتبس شعبة من السحر زاد ما زاد. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Mlango huu ambao mwandishi rahimahullah abainisha sehemu katika aina za sihra au uchawi. Ataja hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: man iqtabasa, ay man ta'allama, mwenye kujifunza, shu'batan min an-nujum, taifa wa qit'atan, akasoma sehemu katika elimu ya nyota ambayo ni ya haramu, kwa sababu ilmu ya nyota kuna ilmu ambayo ni halali kuisoma na kuna ilmu ya nyota ambayo ni haramu kuisoma. Ya halali kuisoma ni kama kujua njia kwa mfano, au kutumia nyota katika kujua kibla, sehemu kiliko, wa hakadha. Kwa sio inaokusudiwa hii hapa. Ilmu ya nyota iliyo haramu inayokusudiwa ni wale wanaodai kuwa kuna athari katika mpangilio wa nyota na yale yanayojiri huku kwenye ardhi. Kwa hivyo wakadai madai ya kujua ilmu al-ghaib, mambo ambayo yamefichika kwa kupitia nyota. Na kwetu huku yajulikana kama elimu ya falaki. Utawasikia pia falaki ni shirki jamaa, sema hivyo. Hiyo ilmu wanaoita ilmu ya falaki. Usifikirie anayesema ana elimu ya falaki kuwa ukimpa meli atajua kuipeleka kwa kuwa ajua ilmu ya nyota na njia zake. La, ilmu ya falaki akusudia kuwa ana ilmu ya kunasibisha nyota namna zinavyojipanga mbinguni na matukio yanayotokea katika ardhi. Na ndio pale wakawa wafanye utabiri wa ndoa za watu kwa mfano kwa kutizama nyota. Na hili ni jambo ambalo limeenea katika mujtama, kwa mtu anapokwenda kutaka kuoa huenda kwa watu kama hao, kwa mfano akamwambia niangalilie nyota yangu. Na ndiyo maana ukawa msemo umeenea pia, nyota yangu imeng'aa, yani ni haya haya basi, Mambo ambayo wao waitakidi kuwa kuna mafungamano baina ya namna nyota zinavyojipanga na huku chini matukio yanayotokea. Hiyo ndio ilmu inayokusudiwa hapa, mwenye kujifunza ilmu kama hii ya nyota. Faqad iqtabasa shu'batan min as-sihri al-ma'lum tahrimuhu, basi huyu ni kama amejifunza sehemu katika uchawi, na uchawi ni jambo ambalo linajulikana uharamu wake. Zada ma zada, yani kullama zada min ilmi an-nujum zada lahu min al-ithmi mithla ithmi as-sahiri, kila anapozidisha zaidi kusoma elimu ya nyota hii ya haramu, ndivyo anavyozidi kupata dhambi kama anazopata dhambi hizo mchawi. Au zada min iktibasi shu'ab as-sihri mithla ma zada min iktibasi ilmi an-nujum, au pia maana yake atakuwa amezidisha katika kujua aina mbalimbali za uchawi kila anavyozidi kujifunza ilmu ya nyota kama hiyo. المعنى الإجمالي للحديث قال يخبر صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث خبرا معناه النهي والتحذير. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi hii atupa habari ambayo yabeba maana ya makatazo na kutahadharishwa. Anna man ta'allama shay'an min at-tanjim faqad ta'allama shay'an min as-sihr al-muharram, kwa yeyote mwenye kujifunza sehemu katika unajimu, elimu ya nyota ya haramu. Na mwanzo nimetaja kuwa katika elimu ya nyota kuna ile ambayo ni halali na kuna ile ambayo ni haramu, na hapa yakusudiwa ile ya haramu. Yoyote mwenye kujifunza sehemu au chochote katika elimu ya nyota hiyo ya haramu, faqad ta'allama shay'an min as-sihr al-muharram, basi huyo amejifunza sehemu katika uchawi ambao umeharamishwa. وكلما زاد تعلمه التنجيم زاد تعلمه السحر, na kila anavyozidi kusoma unajimu kama wanavyoita wenyewe elimu ya falaki, ndio anavyozidi kujifunza uchawi. Lianna at-tanjima tahakkumun ala al-ghaib, kwa sababu unajimu ni kutaka kutahakam katika mambo ya ghaib, kuhukumu mambo ambayo ni ya ghaib. Bihaithu inna almunajjima yuhawilu iktishafa alhawadith almustaqbala allati hiya min ilmi alghaib alladhi ista'thara Allah bi'ilmihi. Yule mnajimu ajaribu kufichua kama anavyodai matukio yatakayotokea katika mustakbal mbele, na hii ni katika ilmu al-ghaib, na hakuna anayejua jambo la ghaib isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wale ambao hutizama nyota, na wengine si lazima uende kwa yule mnajimu, wengine hutumia hili jambo kwa kutumia magazeti. Tizama wewe utashangaa katika asri hii ambayo watu wasema ni asri ambayo teknolojia imesonga mbele na watu elimu ya dunia wamesonga mbele, wanauelewa mkubwa wa ilmu ya kidunia, lakini mpaka leo katika magazeti yao utakuta kumewekwa ukurasa wa nyota, sijui waziita Scorpion, Gemini, sijui vitu gani hizo, yani zikawekwa zile nyota, kisha mtu atizama, nafikiri ni tarehe yake ya kuzaliwa, sio? Atizama tarehe yake ya kuzaliwa au mwezi wa kuzaliwa ni nyota gani, kisha pale aambiwa utapata hivi na hivi na hivi na hivi, kama bahati mbaya kama wanavyodai, ama bahati nzuri. Kwa hiyo waangalia nyota kwa namna hiyo.
Na hiyo pia yaingia katika hukumu ya uharamu, kwa sababu hakuna uhusiano wowote baina ya nyota zilizoko mbinguni na matukio ya mustakbali yatakayompata mtu. Na anayekwambia yapo mafungamano yoyote ni muongo. Huyo sasa ataka kufanya uchawi. Ndio ukaona kuna watu wengine, mtu mzima usiku yuko juu ya mabamba, wewe utaporomoka wewe. Amekaa juu ya mabamba atizama nyota. Asubuhi amwambie mtu kwa nimeona nyota yako, wewe unjuaje yangu wewe? Yangu kutoka wapi? Kwamba nimeona nyota yako, ukioa lazima uoe baada ya alfajiri. Na mara nyingi hizi harusi ambazo nyinyi mwaziona ziko katika nyakati ambazo hazikai sawa, mara nyingi wa watu wamekwenda kutizama mambo kama hayo. Wewe wasikia umealikwa harusi saa ngapi? Ambaye wewe swala alfajiri msikiti fulani. Alafu mimi nishaona harusi kama hizo, fikiri uko sehemu za huku, utamwona yule aliyefanya hili jambo kila mara atizama jua kuwa je lishafika kiasi fulani ama bado. Kisha yule muozeshaji amsubiri. Lile la kushangaza sana, tayari bado kidogo tu, subiri kidogo, yani haina wakati maalum, ni jua. Nafikiri wengine wenu mshaliona hili jambo. Kisha likishapanda lile jua kiasi anayotakaweza sasa, sijui kama ndio maana yake nini, amwambia tayari. Sasa jamaa yoozesha pale watu wale papuri na viazi rojo asubuhi asubuhi, kisha waondoke. Basi ndio wanavyofanya. Kisha wadai kuwa kwa kufanya vile ndio wakati uliowafikiana na nyota yake yule mtu, ili kusiwe na ukorofi ndani ya nyumba. Na wengi katika wale tuliohudhuria wakati hatukuwa tujui kama sababu ni hiyo, harusi zao zilivunjika. Sijui sasa nyota gani walizitizama, ama yule mtizamaji alikuwa makengeza, sielewi, lakini ni uongo mtupu. Hakuna ukweli ndani ya haya mambo, ni matapeli wanaotaka kutapeli watu, basi wakadai wana ilmu kama hiyo. Munasabatu alhadithi lilbab anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akhbara fihi anna at-tanjima naw'un min anwa'i as-sihri. Mtume sallama katika hii hadithi atupa habari kuwa unajimu ni aina katika aina za sihri. Ma yustafadu min alhadith, sababu mlango wazungumzia aina mbalimbali za uchawi, na hapa tutajua mmoja katika milango ya sihri. Faida zinazopatikana katika hadithi hii ya kwanza, tahrimu tanjim alladhi huwa al-ikhbaru 'an al-mustaqbal i'timadan 'ala ahwal an-nujum li'annahu min iddi'a'i 'ilmi al-ghaib. Uharamu wa unajimu, unajimu ambao ni kutoa habari za mustakbal kwa kutegemea hali za nyota, sababu hili jambo ni katika kudai ilmu al-ghaib ambao ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, أن التنجيم من أنواع السحر المنافي للتوحيد. Unajimu ni katika aina za uchawi unaokwenda kinyume na tauhid. Thalithan, annahu kullama zada ta'allumuhu litanjimi zada ta'allumuhu lisihri, kila anavyojifunza zaidi mafunzo ya unajimu huwa haramu, ndio anavyojifunza zaidi aina hii ya uchawi. Alhamdulillah. Yahdikum. Na hii ilmu pamoja na kuwa ni ilmu ya batil, ina vitabu. Watu wa batil wameandika vitabu vyake, utawakuta wana vitabu vyao ambavyo huvisoma katika mambo haya, na mtu wa kawaida haelewi atakuendelea nini pale, zile nyota namna zinavyochorwa, namna zinavyofanywa. Utaona wamezichora zile nyota pale katika vitabu kama vile, kisha wao huita elimu ya falaki. Na wengi katika hawa hudai kuwa ilmu kama ile haina shirki ndani yake, lakini ni shirki. Mtu kudai kuwa yeye Ashirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kujua ghaib, sio atakufanya shirk, wal iyadhu billah. Kwa hiyo jambo ni shirk, sallallahu alayhi wassalam. قال وللنسائي من حديث أبي هريرة، وهذا الحديث ضعيف: من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر، ومن سحر فقد أشرك، ومن تعلق شيئا وكل إليه. من عقد عقدة أي على شكل ما يفعله السحرة من عقد الخيوط ونحوها، mwenye kufunga mafundo kama mafundo wanaoyafunga wachawi. Wachawi hufunga mafundo wakati wanapomfanyia sihri yule wanayemfanyia sihri. Wanafaa thumma nafatha fiha. An-nafthu huwa an-nafkhu ma'a riqin wa huwa duna at-taflu. Nafth ni kupuliza pumzi kutoka katika mdomo wako pamoja na mate kidogo, lakini si kutema mate. Wale wachawi hufunga mafundo wanapotaka kumfanyia sihri yule wanayemfanyia sihri, kisha wakawa wazungumza maneno yale ya kichawi, kisha wapuliza katika yale mafundo. Wa min sharri naffathati fil uqad. Uqad ni mafundo, na nafathat ni wale sawahir, wachawi wanaopuliza katika yale mafundo wanapomfanyia mtu sihri. Kwa hivyo man aqada uqdatan, mwenye kufunga mafundo, thumma nafatha fiha, kisha akapuliza katika mafundo kama yale, faqad sahara, ay fa'ala as-sihra al-muharram, huyo amefanya uchawi ulioharamishwa. Waman sahara faqad ashraka, لأن السحر لا يتأتى بدون الشرك لأنه استعانة بالشياطين. Uchawi haufanyiki isipokuwa kwa mtu kufanya shirki. Huwezi kuwa mchawi kama wewe si mshirikina. Kwa hivyo mwenye kufunga yale mafundo katika zile nyuzi akapuliza kwa ajili ya kumfanyia uchawi na sihri yule anayemfanyia, huyu amefanya uchawi, na uchawi ni shirki, kwa sababu ataka msaada kwa mashetani, na huwezi kupata msaada kwa mashetani isipokuwa ukijikaribisha kwa wao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, ay man ta'allaqa qalbuhu bi shay'in, yule ambaye moyo wake utafungamana na kitu akakitegemea pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tamada alayhi wakalahu Allah ila dhalika shay'i wa khadhalahu, Allah subhanahu wa ta'ala atamwegemeza katika kile alichokitegemea, kisha asimnusuru, amwache kule kule, fanyie takhdhili. Kama kwa mfano wale wanaoangika hirizi, kama mtu kafunga hirizi, ategemea kuwa ile hirizi ndiyo itakayomuhifadhi yeye kutokamana na shari kwa mfano, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuegemeza katika hirizi yako. Uzi umeununua bookshop ukusaidie, uzi wa shilingi 20. Yani mtu atoke tipwa tipwa, guu mosi guu pili, mpaka kwenye duka la nyuzi, kisha akishanunua ule uzi atengeze ule uzi aufunge kwenye mkono wake. Subhanallah. Kisha aona ule uzi aliofunga kwenye mkono wake ndio utamuhifadhi yeye, utamuhifadhi yeye kutokamana na shari. Qul afaghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Wallahi majahil kweli, alhamdulillah, kweli watu ni majahil. Yani uzi uununue mwenyewe uutengeze, ama akununulie mwingine autengeze, akuvike wewe ukuhifadhi wewe, kwa kuwa ni mweupe ama mweusi. Akili zimekwenda wapi jamani?
Lakini ndivyo ilivyo, shirki imefungamana na ujinga. Na ndio ukaona mitume wa Allah alayhi salatu wassalam wanapopingwa na watu wao walikuwa wakiwaambia bal antum qaumun tajhalun. Sasa ni ujinga. Vipi wewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekupa riziki, ndiye anayekufanyia kila anachokufanyia, aliyekuumba akakupa hiki na kile na hiki, kisha juu yake ibada umpelekee asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni ujinga wa hali ya juu na ni upotofu ambao hakuna baada yake upotofu. Wa man adallu mimman yad'u min duni Allahi man la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. قال الشيخ الفوزان حفظه الله: معنى الحديث إجمالا يبين صلى الله عليه وسلم نوعا من أنواع السحر وحكمه. Mtume صلى الله عليه وسلم abainisha aina katika aina za sihr na hukumu yake. Muhadhiran ummatahu min ta'atihi, akiwa atahadharisha umma wake wasije wakafanya aina hii ya sihr. فيقول أسمى إن من أنواع السحر أن يعقد العقد في الخيوط ونحوها. Katika aina za uchawi kufunga mafundo katika nyuzi na mfano wake. Wayanfukha fi tilka aluqadi nafkhan mashuban birriqi, kisha apulize katika mafundo yake pumzi zake zile azipuliza zikiwa zina mate kidogo. Wadhalika anna as-saharata idha aradu amala as-sihri aqadu al-khuyuta, wachawi wanapotaka kufanya uchawi hufunga mafundo kama haya. Wanafathu ala kulli uqdatin hatta yanaqida ma yuriduna min as-sihr, kisha upuliza katika kila fundo mpaka kile wanachokitaka katika uchawi kiwe. Fatatakayafu nafsuhu alkhabithatu bisharri, ile nafsi yake ovu yageuka katika hali ya shari. Kisha wayastainu bishayatin, ataka msaada kwa mashaitani. Wayanfukhu fi tilka aluqadi, kisha apuliza katika mafundo kama yale, puliza katika mafundo kama yale. Na watu hao hufanya vituko mbalimbali vya ajabu ajabu katika kuzungumza matamshi ya shirki, katika kufanya mambo maovu, mpaka kufikia hali waweza kuwaua watu katika kufanya mambo yao. Na haya pengine mtu aweza kuona labda ni mambo ya kweli yawezekana. Nyinyi hamkumbuki ilikuwa kuna wakati Tanzania walikuwa mazeruzeru wakifichwa kwa sababu jamaa huwawinda, yani kwa sababu yeye ni zeruzeru. Basi sijui kwa nini wale mashetani wakachagua mazeruzeru ndio wafanywe nini, waletwe wauawe, sijui kama sehemu zao fulani na fulani zatumika. Na kadhalika nchi ya Malawi sihir imeenea sana. Nchi ile ya Malawi sihir au yale madawa ya sihir yale yauzwa mpaka masokoni, kwenye masoko. Haya ni mambo ambayo yapo. Alafu kila uchawi kuwa mkali zaidi, wale wachawi hutumana viungo vya wanadamu, na tena upewa na umri. Tafuta mtoto ambaye ni chini ya miaka 10. Hebu fikiria mtu katili kiasi gani. Na inasema kwa sababu ilienea katika habari, hata wao wazungumza mpaka viongozi wao kuwa kuna hatari watoto hupatikana hawana vichwa. Sasa yule mtu mfikirie aliyekuja pale akamshika yule mtoto akamkata kichwa. Tena wakwambia viungo vya kichwa ndio vyafanyia zaidi kazi kuliko viungo vyovyote, ulimi, macho, sijui vitu, masikio, sijui vitu kama hivyo. Waovu hawa, sione hivi, waovu sana haya mambo ambayo wayafanya. Sasa hii ni sahali kwao ya kupuliza mafundo na matamshi wanayozungumza ya shirki na kufuru, kwa sababu ya kuwaridhisha nani? Mashetani wawafanyie kazi wanaoitaka wao.
فيخرج من نفسه الخبيثة نفس مقترن بالريق الممازج للشر, yatoka katika nafsi yake chafu khabithi pumzi ambayo ina mate mate yake yaliyochanganywa na shari. Wayastainu bishayatin fayusibu almashhura biidhni llahi alkauni alqadari, ataka msaada kwa sheitani na yule aliyefanyiwa sihri humpata kwa idhni ya Allah, kwa qadar kauni, yani bimaana ili jambo haliwezi kutokea isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni mitihani awapa. Munasabatu alhadithi lilbab أن فيه بيان نوع من أنواع السحر وهو سحر العقد المسمى بالعزيمة. Katika hadithi hii pia tubainishiwa aina katika aina za sihr, uchawi, nao ni sihri ya mafundo inayojulikana kama al-azima. Pigwa fundo likapulizwa ule uchawi na mtu akapatikana na madhara. Ma yustafadu min alhadith: awalan بيان نوع من أنواع السحر وهو ما كان بواسطة العقد والنفث. Kubainisha aina katika aina za sihr, nao ni kwa kupitia kufunga mafundo na kupuliza. Thania, أن السحر شرك لأنه استعانة بالشياطين. Sihri ni ushirikina, kwa sababu mchawi hutaka msaada kwa nani? Kwa mashaitani. Na msaada ili upate kwa mashaitani lazima ujikaribishe kwao kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, anna man i'tamada ala ghairi Allah khadhalahu Allah wa adhallahu, mwenye kumtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah humnyima nusra mtu kama huyu na akamdhalilisha. Yoyote anayemtegemea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humnyima nusra, kadhalika humdhalilisha mtu kama huyo. Wallahu almusta'an. Na kuna mambo ambayo pia mtu aweza kutumia akili yake tu ya kuzaliwa, namna walivyowaovu hawa wachawi. Yeye aweza kumwambia mtu kuwa naweza kukufanyia dawa wewe ukawa tajiri, wakati yeye akija akifanyia ile dawa amwambia basi nitakulipisha shilingi 5,000 sijui 10,000, alipwa ili amfanyie mtu wa milionea. Si mwanzo angekuwa yeye milionea. Yeye yule anayechukua shilingi 5,000 10,000, inshallah laki ya Kenya, ili akufanyie wewe uwe milionea, si angeanza yeye? Ikiwa ni kweli, ataweza vipi kukufanya wewe tajiri wakati yeye mwenyewe hawezi kujifanya hivyo? Leo fikiria kama yaweza kujifanya, ingelikuwa hivyo. Ingelikuwa leo matajiri wakubwa wachawi ulimwenguni, kama ni wakweli katika madai yao. Kwa ni watu washari, waovu, waongo, matapeli, waliyadhu billah. Wallahu almusta'an. Kilichobakia insha Allah taala katika mlango huu tutakimalizia katika kikao cha kesho insha Allah taala. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.